Na mwaligani mtazamaji wa PRECAMA TV popote pale ulipo. Mimi ni Simon Mayala nikukaribishe katika kipindi kizuri cha mahojiano. Na leo tumetembelea kanisa la Tanzania Assemblies of God Kikungu, wanalita Gungu, na tupo hapa tunajaribu kuongea mawili matatu na washirika, lakini pia baadaye utamsikiliza mchungaji wa hilo kanisa la TAG Gungu akizungumzia machache kuhusiana na tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwa hiyo endelea kuitazama PRECAMA TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Ninaye askofu ambaye ni mchungaji, tutaenda kumsikia anaitwa nani, lakini pia atazungumza ni jinsi gani ameipokea siku ya leo ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Tafadhali mchungaji, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Mchungaji Julius Daudi Kiyogo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Gungu katika manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini pia ni makamu askofu wa jimbo la Kigoma Kusini. Binafsi nimepokea sikukuu ya leo kwa furaha tele sana kwa sababu Mungu imempendeza tuifikie siku ya leo, na hasa tukisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiyo chanzo cha wokovu wetu. Maana pasipo Yesu Kristo tusingeliokolewa, pasipo Yesu Kristo tusingepata msamaha wa dhambi, pasipo kuwa na Yesu Kristo tusingekuwa na tumaini. Na kuzaliwa kwa Yesu kumeleta matumaini kwa jamii yote, kwa waamini na hata wasioamini pia wanapata matumaini kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ulimwengu unajawa na amani, furaha inapatikana duniani, na kwa kweli Yesu Kristo kuzaliwa kwake ni jibu na mahitaji kwa wanadamu wote. Lakini kwangu mimi hasa inanipa nafasi nzuri ya kujua kwamba kwa nini Mungu ameruhusu niifikie siku ya leo. Napata kwamba hapa jukumu langu kama mchungaji ni kutumia kila fursa ya kutangaza habari njema za Yesu Kristo tunaadhimisha siku ya leo katika dunia yote. Kwani tunaona alipozaliwa Bwana Yesu hata malaika waliimba, walishangilia, wale wachungaji wa kondeni wote pia walipata habari kwamba katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa ni tukio mahususi na maalum ambalo Mungu aliliandaa, kwani kuzaliwa kwa Yesu kuliandaliwa si kama wanavyozaliwa watu wengine. Maana anasema katika Isaya ile sura ya 9 kwamba kwa maana kwa ajili yetu sisi mtoto amezaliwa, uwezo ufalme utakuwa begani mwake. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo penye shida, penye matatizo, penye mashauri, tunampeleka Yesu awe mshauri wa ajabu. Penye shida tunampeleka Yesu Kristo aweze kutatua na kutanzua migogoro yote. Kwa hiyo mimi kama mchungaji nina furaha sana kweli kweli ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na Mungu awabariki sana sana.
Nikiripoti kutoka Gungu, mimi ni Rugelanija Mayala, PRECAMA TV.